Waziri wa Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo Saidi Ali Mbarouk amesema kuwa Wizara ya Habari Zanzibar imefanya utafiti mwaka 2011 na kubaini kuwa baadhi ya waongozaji wa watalii kisiwani Zanzibar, hasa wasiopata vibali, hawana ufahamu wa kutosha juu ya historia kamili ya Zanzibar. Amesema hatua ya Jumuiya ya Umoja wa Ulaya EU kufadhili mradi mkubwa wa ujenzi wa urithi ulioambatana na utoaji wa ajira zaidi ya 10,000 utaliwezesha kundi hilo kupata taaluma ambayo wataitumia katika kutangaza utalii wa Zanzibar. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Kotho Mwali.
Mkubwa wa ujenzi na urithi wa eneo la Mji Mkongwe katika kisiwa hiki cha Zanzibar, shughuli ambayo imefanyika katika eneo la Ngome Kongwe lililoko ndani ya Mji Mkongwe. Mheshimiwa Waziri Mbarouk amesema pamoja na serikali ya Zanzibar kuendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kuendeleza historia ya Zanzibar, lakini bado kuna haja ya utoaji wa taaluma ya kutosha itakaowezesha kuwafikia wananchi wakiwemo wakazi wa Mji Mkongwe, wamiliki wa mahoteli na wadau wengine wa sekta ya utalii ili waweze kufahamu utalii wa Mji Mkongwe ni urithi wa Zanzibar ambao unatakiwa kuendelea kuweko kwa vizazi vijavyo.
Kupitia mradi huu tunapata picha ya wazi kuwa tunatekeleza lengo la MKUZA namba 2 la kuendeleza, kulinda na kuhifadhi urithi wa kihistoria na utamaduni wa asili kwa shabaha ya kuongeza uhifadhi wa mambo ya utamaduni na maeneo ya kihistoria. Aidha, niseme wazi kuwa nimefarijika kusema mradi huu pia unatekeleza lengo la dira ya 2020 la kuwepo mipango mizuri ya maendeleo ya nguvu kazi na kupanua fursa za ajira pamoja na kuwakinga vijana wasijiingize katika vikundi viovu.
Naye balozi wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya nchini Tanzania Filberto Sebregando amesema jumuiya yake itaendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wadau wengine wa kimaendeleo katika kuimarisha kulijenga upya eneo la kihistoria la Mji Mkongwe kisiwani Zanzibar ambalo lazima heshima yake ya kihistoria iendelee kuweko na kuimarishwa.
Let us continue to join hands with the government, the Stone Town Conservation Authorities and development partners to renovate all buildings necessary to keep the island status as one of the World Heritage Sites.
Mradi huo wa ujenzi wa urithi wa kihistoria wa Mji Mkongwe ulioambatana na utoaji wa ajira kwa wananchi wa Zanzibar utasimamiwa na kutekelezwa na Jumuiya ya Kimataifa ya ACRAC chini ya ufadhili wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya EU, ambapo utagharimu zaidi ya euro milioni 1 na kutaraji kuwanufaisha watu wasiopungua 952 katika kipindi cha miaka 3. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Mwali wa TBC.